Kunataka tuongea.
Nakuja maliza kutandika kitanda.
Na sawa. Vipi, ushaanza kutandika? Sasa mke wangu.
Niambie mume wangu kipenzi.
Mke wangu nakitaka nikwambie, naomba uniahidi utakasirika.
Tokea nataka kuniambia nikasirike mume wangu.
Ila unajua
Poa, mzima?
mzima tu sio niambie.
Safi, za siku nyingi shem.
Fresh tu vipi mbona onekani?
Ah, amna, mimi nipo. Sijui wewe uko na ndugu yangu.
Bwana fresh tu niambie shemeji yangu.
Safi, vipi rafiki yangu anaendeleaje?
Ya, jambo kabisa.
Watoto nao?
Watu wazima tu.
Ah, ulivyotoka?
Nimetoka hapo sheli hapo. Nimepigiwa simu moja dogo anaumwa, nataka nikamchukua hapo nipeleke hospitali.
Ah. Sasa shem, mimi nilikuwa na jambo langu. Sijui unaweza ukanisikiliza kidogo.
Sawa, naweza kuusiza ila muda ambao nimekubali nataka niende nyumbani nikamchukue mtoto nipeleke kwa sababu muda kidogo, unajua tena.
Mke wako yupo?
Eh, yupo.
Ah.
Shehe.
Ah, shemu.
Nakusikiliza shehe.
Sasa shemu, mimi hapa mwenzako.
Nakusikiliza.
Yaani ni kwamba nikikuonaga wewe hapo na rafiki yangu, labda mmekaa hivi mnavyopendana, yaani kifupi huwaga tu naumia
Zai, unaumia kivipi ya?
kwa sababu mimi hapa muda mrefu tu mwenzako nitokiwa kukupenda.
Najua Zai, mimi mtu ambaye nakuheshimu sana, tena zaidi ya sana. Na sijawahi kukaa kufikiria kama ipo siku moja kuniambia maneno kama hayo. Hebu niambie uliwaza nini kwanza mpaka unanifuata na kitu kama hicho?
Ah, ni moyo shemu, na nimekaa muda mrefu kimya, nikaamua tu kukwambia ukweli kwa sababu naumia muda mrefu na kuona.
Zai. Zai. Mimi napenda heshima iendelee kuwepo, na ukiendelea kunifuatilia au kuniambia maneno unayoniambia, nitamwambia rafiki yako.
Yaani shemu, mimi hata sio ninavyokuambia, hata kama ukimwambia ni wala hata siogopi, niko radhi hata kuua urafiki wetu kwa ajili yako.
Zai, mimi naamini kidogo akili zako zime, yaani sio bure, itakuwa ni chizi. Kwa sababu
Mimi ni chizi kwa ajili yako shemu.
kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu huwezi ukakaa ukafikiria unakuja kuna kitu unaniambia kitu kama hicho.
No shemu.
Alafu cheki wewe ni rafiki yako.
Hapana shemu.
Say shame. Hapo hatuwezi kwenda sawa. Kwa heri bwana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mke wangu.
Mume wangu, haiwezekani. Zai ni rafiki yangu, uje kutongoza wewe. Haiwezekani mume wangu. Maana Zai ni rafiki yangu, aweza kukutongoza.
Mke wangu, huo ndio ukweli ambao upo, kwa sababu wewe una marafiki ni wengi sana, lakini sijamtaja mwingine yoyote zaidi ya Zainabu. Kwa hiyo hicho kitu ni kipo. Ndio maana mimi nikaja kuwa mkaa mwazi kwako wewe. Sitaki kujificha ficha Chochote. Nikafunga moja kwa moja bwana, rafiki yako ndo kama hivi.
Mume wangu, haiwezekani.
Sawa. Lakini nakwambia kitu ambacho kipo na kinaendelea.
Mume wangu, ukiendelea kuniambia utagombana.
Sawa mke wangu. Tuachane na hayo, naomba unikie chai.
Sawa mume wangu.
Sawa. Sawa mke wangu, yale nakwambia uyaweke akilini mwako.
Bwana, mtajua wenyewe.
Sawa mke wangu.
Sisi walioanza hivi.
Wazai, samani mara moja. Zai.
Mm.
Unarembeka mwenyewe.
Ah, kawaida.
Watu wanagharamia nini?
Inawezekana pia.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja Zai. Maana nisipoongea hata milima itaongea.
Ndo nipo hapa nakusikiliza.
Naomba unisikize kwa makini, sio usiniletee dharau, lakini nachotaka kukwambia.
Sasa ningekuletea dharau ningekubali kuja hapa.
Bwana, mimi najua uzuri wako kama ujioni, watu wengine wanakuona. Nimeonyesha kuona muda, nashindwa hata kuongea, nashindwa hata nianzie wapi. Nakupenda mpaka naumwa. Yaani kila muda ninapokuona, nafasi hiyo naitamani sana kwako. Hata siku moja niwe mmeo, yani sina muda wa kuchezeana na wewe. Yaani nakupenda mpaka nashindwa nisemeje. Ungekuwa naweza kuingia moyoni mwangu, ungeingia ukaona.
Kwanza umemaliza?
Bado sijamaliza. Upendo ni
Aya, endelea kuongea na kusikiliza, maana naona umeongea ulioyaongea na mimi na yangu ya kukwambia. Endelea kuongea na kusikiliza.
nashukuru kwa kunisikiliza, ila naomba usiwe mkali. Naomba please. Mimi
Hivi kaka, nikuulize swali.
nakuuliza tu mrembo.
Hivi ulikopita pita huko kote, yani ulipopita wewe toka uzaliwe ulipopita pita kote, au kuona wanawake wengine ambao wana hadhi yako mpaka wakanifuata mimi?
Nilishawaona lakini hawakuwa warembo kama wewe.
Samahani. Sawa eh?
Ndio.
Mimi na mtu wangu na nampenda. Hivi kweli wewe unaishi wewe au unapapaa tu kama makunguru angani?
Sawa, naomba unisikilize.
Sasa nikusikilize na kitu gani?
Sikiliza sasa nikwambie.
Aya, nakusikiliza, ongea unachokiongea.
Umesema una sawa, najua.
Na kazi saa hizi kwanza, mume wangu itabidi nimwandalie chakula hadi saa hizi hapa, bado nimesimama na wewe yako.
Najua.
Sielewi yani hivi kwanza uliwaza nini wewe kaka?
Una mtu wako umeshaniambia, nimeelewa kama una mtu wako.
Ehe. Aya, kama na mtu wangu unajua kinachokufanya unaendelea kunisimamisha hapa kitu gani? Akitukuta nakuuliza akitukuta.
Mapenzi ni ya watu wawili. Hawezi kutukuta tunafanya si.
Hebu kwanza jiangalia hadhi yako kaka. Hebu angalia viatu vilivyochakaa hivi. Saa hizi hivi ungekuwa uko barabarani unatafuta hela, uende ukanunue viatu ukatengeneze maisha yako. Upo huko tu na kazi ya kudandia na keza watu. Hebu kwanza niangalie kwanza. Eh? Hivi kwa unavyoniona naweza nikaa na mtu kama wewe?
Mapenzi ni upendo.
Kichefuchefu.
Samahani.
Tafuta wanawake wa saizi yako ndugu yangu, utapotea, sawa eh?
Samahani, naomba samahani, naomba samahani.
Unaomba samahani kitu gani? Tena unanitia mkosi, unaelewa eh?
Nisikilize basi, nisikilize.
Utanifanya mpaka niende nikaachane na bwana wangu, sawa eh?
Naomba unisikilize tafadhali.
We tena usiniletee uchulo wako we kaka wewe.
Tafadhali naomba.
Tena ukome. Pumbavu.
Zai. Zai. Nakupenda Zai. Zai.
Najaribu zoea ila